Katika kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Lions Club of Dar es Salaam Infinity imetoa msaada wa madawati 300 katika shule ya msingi Mbagala jijini Dar es Salaam. Akipokea madawati hayo, mstahiki meya wa manispaa ya Temeke Mheshimiwa Abdalla Mtinika ameshukuru kwa kupokea msaada huo wa madawati ili kuboresha mazingira ya kujifunzia wanafunzi shuleni hapo.
Nilikuwa na matukio mengine lakini nikasema hili tukio Lions wana mambo mengi, lakini wameona walete madawati kwa ajili ya watoto wetu wa Kitanzania, watoto wetu wa Kiafrika, ili wawe na future nzuri katika maisha yao. Hilo jambo sio dogo, si ndio?
Kwa upande wake, gavana wa wilaya ya Alliance Tanzania ndugu Habili Kanbali amesema serikali ina mambo mengi inayofanya, hivyo wao kama wadau walitembelea shule hiyo na kubaini changamoto ya uhaba wa madawati.
Serikali kwa upande wake inafanya yake, inahakikisha kwamba barabara na vitu zingine kubwa kubwa zinafanikishwa, lakini sisi pia kama waraia tujichange kidogo na kusaidia serikali katika ngazi ambayo tunaweza kusaidia. Madawati haya ni sehemu ya ahadi yetu ya kuleta maendeleo katika jamii. Tunaamini kuwa kila mtoto anastahili mazingira bora ya kusoma na kufanisha ndoto zao. Hii ni jambo ambalo linagusa mioni yetu kama Lions na kuwa huduma wa jamii yakini ya kazi yetu.
Nimetoka club ya Lions Club of Infinity Dar es Salaam. Hawa ni members wetu, huyu ni kiongozi wetu Priscilla. Tumetoa madeski shule hii. Tulikuja hasa kwa kutoa msaada wa sanitary pads, na tukaona watoto walikaa chini hawana madawati, ndio tukaamua sisi tujitolee, tutoe, tuombe msaada kwa watu, alafu tujitolee kuwasaidia watoto wetu. Leo tumeleta madawati 300 na bado tunategemea kupata zingine. Tuna karibu 500 tunahitajika shule hii, na tunapenda kuomba msaada, kama tukipata tunaweza kusaidia shule zingine pia.
Tunafanya kazi katika platform mambo mbalimbali. Tuna 8 platforms tunasaidia. Mojawapo ni childhood cancer, tunasaidia katika humanitarian, tunasaidia katika environment, tunasaidia katika diabetes, tunasaidia katika macho. Pamoja na madawati leo tuliompa 300, tumempa watoto uji 2750 na pamoja ile mandazi na lollipops. Naona watoto wote wamejifurahi na wote wamepata hiyo uji.
Chini. Wanafunzi walikuwa wanakaa chini kwa kiasi kikubwa, na wao walikuja waliona, na ile hali haikumpendeza mtu yoyote, lakini kwa wema wao na vile ambavyo walijaliwa, basi wakaamua kuleta madawati haya ambayo tumewakabidhiwa leo kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu ambao sasa watakuwa wanakaa kwenye madawati. Pamoja na changamoto hiyo, lakini pia shule yetu ina changamoto ya majengo. Madarasa haya matano ambayo tumeyaona paa lake liko chini. Kumbuke hii shule ilianza mwaka 1942. Kwa hiyo ni mojawapo ya shule kongwe. Kwa hiyo hili paa wakati wa mchana kunakuwa na joto sana, watoto wanapata changamoto. Kwa hiyo kinachohitajika ni kulipandisha paa juu na kuweza kuwasaidia watoto waweze kusoma kwa weledi mzuri. Lakini pia changamoto ambayo tunayo nyingine ni meza kwa ajili ya walimu na vifaa vya tehama, kwa maana ya kwamba kompyuta, printer, photocopy machine kwa ajili ya kurahisisha utendaji kazi wetu.
Mtazamaji, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Pia bonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kucomment. Kutoka hapa katika shule hii ya Mbagala iliyopo katika manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, mimi ni Michael Erasto.